Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Lakini waombe pia viongozi wa dini zote nchini kuendelea kuisaidia serikali, kusaidia nchi yetu kuimarisha maadili mema kwa waumini wetu. Nchi yetu ina changamoto kidogo katika maeneo ya maadili, maeneo ya makuzi ya watoto. Mtoto wa leo ndio kiongozi wa kesho, ndio mfanyabiashara wa kesho, ndio mjasiriamali wa kesho, ndio mwalimu wa kesho. Tukikosea malezi ya watoto wetu leo, tunaharibu taifa lijalo la nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima viongozi wote wa dini tuendelee kujua kwamba uwekezaji mkubwa tunaotakiwa kuufanya ni kwenye kuendelea kufundisha maadili mema kwa kizazi cha sasa, ili tuwe na taifa zuri baadaye. Kwa hiyo naomba viongozi wetu wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano, viongozi wetu wote wa dini nchini, kuweka katika mipango yenu ya kazi zenu eneo la maadili kwa watoto wetu, eneo la maadili kwa waumini wetu, mlipe kipaumbele cha pekee sana. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetoa mchango mkubwa kwa nchi yetu, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa pia kwa dini zetu. Mambo mengi ambayo yanakatazwa na dini ni yale yale ambayo katika jamii pia ni makosa, ni makosa ya jinai kwenye jamii, mengi ni hayo hayo tu. Kwa hiyo tunapowahimiza vijana wetu, watoto wetu kuishi katika njia njema, tunatoa mchango muhimu kwa taifa, lakini pia tunatoa sadaka ya kipekee kwa Mungu wetu. Huu muda wa mwezi mtukufu ni muda wa toba, ni muda wa kutenda yaliyo mema, ni muda wa kuweka msamaha. Labda Sheikh atasaidia kuniambia, Profesa Alkadi, nadhani mojawapo ya mambo ambayo mwezi mtukufu unataka tufanye, ukianza kufunga kabla hujasamehe waliokukosea, kufunga inapokelewa hiyo? Nadhani haipokelewi. Mzee wa Kisorokwinyo. Hiyo vipi hiyo? Haipo hiyo? Na kwa kweli mimi umenigusa sana, maneno yako yalikuwa mafupi lakini mazito. Mafupi lakini mazito. Yaani ukiona mtu hataki muelewane kati ya dini na dini, mtu na mtu, amesema mtu hivyo ana roho mbaya, roho ya kisorokwinyo. Kisokorokwinyo. Kisokoro? Kwa hiyo nyie mkipita huko sehemu yoyote ule, mkiona mtu anataka watu wagombane, anataka dini na dini zisemane, yaani wewe usiseme kwa sauti, maana utaanzisha ugomvi. Sema kimoyomoyo tu, huyu ana roho ya kisorokwinyo. Kisorokwinyo? Lazima hiyo sasa tuiweke, tujue wabaya wetu ndio wana roho ya nini? Kisokorokwinyo, au sio? Kwa hiyo hii shehe leo umeua. Lakini tutumie nafasi hii vile vile kuendelea kuimarisha mahusiano sio tu ya dini na dini, basi mahusiano ya binadamu na binadamu mwenzake katika nchi yetu. Lakini vile vile tutumie nafasi hii kuimarisha mambo tuliyoyafanya mema katika kipindi hiki cha mwezi wa Toba, ambapo kwa Waislamu ni mwezi mtukufu na kwa Wakristo ni Kwaresma. Basi isipite bure. Tunapokamilisha vipindi hivi, kila mtu anajua kwamba mambo mazuri aliyoyafanya katika kipindi hiki cha toba ni mambo yanayopaswa kuendelezwa.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.